Mheshimiwa Rais ametuleta hapa kusimamia maslahi ya Watanzania, na mimi nimesema labda tutumie zile principles za Roosevelt za siku 100. Ndani ya siku 100 tutakuwa tunafanya mikutano, tutakuwa tunajifunza, tutakuwa tunafanya kazi mbalimbali ambazo haziwezi kuacha kufanywa. Lakini ninawaomba na kuwaelekeza watendaji wote ambao sheria imewapa mamlaka kwa kiasi chao cha kutatua migogoro, ndani ya siku hizi 100 atatue kwa kadri ya uwezo wake. Nadhani nikisema hivyo mnanielewa. Kama wewe ngazi yako ni afisa ardhi wa wilaya, level yako utatuzi ni hapo, tatua ili mwananchi aende mbele zaidi. Ameridhika aridhike, hajaridhika aende mbele, aende mbele zaidi. Usipofanya hivyo maana yake nini? Maana yake na wewe umekuwa sehemu ya mgogoro. Sasa ikitokea waziri amefika akiwa anatatua mgogoro, kuna uwezekano wa kutatua na wewe mwenyewe. Sasa isije kaonekana ni waziri amefanya hivyo kwa sababu ulikuwa na muda wa kutosha kuweza kutatua. Ile njoo kesho, njoo kesho, kwanza inawachosha wananchi, inaondolea imani kwa serikali yao na inawafanya wakose imani hata na hiyo ofisi. Ukidildal sana hata kuja kufanya maamuzi baadaye, yule mtu anapata hofu ile jambo kama limechukua muda mrefu hivyo, kwa nini limefika huko? Lakini kwenye mambo haya ya haki, mjitahidi sana kutenda haki. Wale mliofuatilia uapisho pale Ikulu ndogo Zanzibar ama apisho nyingine, wale ambao hamjafuatilia mnaweza mkaingia kwenye YouTube mkaangalia. Tumekula kiapo na Mheshimiwa Rais alirejea kutuelezea nini maana ya kula kiapo. Na sisi tuna imani za dini, tumeshika vitabu vya dini, tuna kazi ya kutenda haki. Sasa kwenye haki naomba niseme haki ziko mara mbili. Kuna haki halali na kuna haki haramu. Haki halali ndio hiyo ninayoizungumzia, ambayo mnatakiwa mpambane kuwapa watu haki zao halali. Haki haramu ni ile haki iliyopatikana kwa uharamu. Mimi waziri wa ardhi, nina nguvu ya serikali, nimependa kiwanja cha shule, nimejikatia kipande, nimemshurutisha afisa ardhi amenipimia, ametengeneza mchoro, nimemshurutisha kamishna amenipa hati, nina hati mkononi. Kwa sura ya kawaida ukiuliza nani ana haki, utasema huyu bwana Jerry Silaa ana haki. Ile sio haki, ile ni haki haramu, kwa sababu upatikanaji wa haki hiyo ulipitia mchakato haramu, na ziko nyingi tu. Wakati mwingine, na kwenye haki hapa, Mtanzania wa kawaida ana haki, mnyonge ana haki, mzee ana haki, kijana ana haki, mwekezaji ana haki, Mtanzania mwenye asili yoyote ana haki. Isitokee ikiwa kuna pande mbili, moja na mzee sana, moja na kijana, ionekane huyo mzee kwa sababu ni mzee sana anakuwa na haki zaidi. Hapana, haki haina sura wala umri wala rangi. Lakini vile vile kwenye haki haramu, wakati mwingine, sisemi wakati wote, maana wako watu na mimi nazisikia sana kwenye baadhi ya maeneo, nimekuwa kwenye kamati za bunge, anasema mtu tumekaa hapa toka mwaka 60, anakuja mtu mzee sana, lakini atake advantage kwa sababu anaangalia umri wa kamishna wa katibu mkuu, akisema miaka 60 nyuma inawezekana akapata haki. Ama kuna zile styles kama zimeisha kamishna za karatasi za majani ya chai, ana karatasi yake ya majani ya chai amepewa na 1940 ngapi kwenye vita ya pili ya dunia kutoka serikali ya Uingereza ikauzwa serikali ya Mjerumani na story nyingi sana, lakini bado ni haki haramu. Kwa mnaposimamia haki, msimamie haki halali, kila mtu apate haki yake, na mtendaji yeyote wa wizara aliyekasimiwa mamlaka na sheria akitenda hiyo haki aidocument, atoe, iende hatua inayofuata. Kubaki nayo kwake kuichelewesha haki is the same kwenye justice. Justice delayed is justice denied.